Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka. Giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Siku tatu za kufunguliwa Shinyanga mjini. Karibu kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya mji wa Shinyanga. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kufundisha na kufungua watu waliofungwa na adui shetani kwa siku tatu katika uwanja wa Sabasaba Kambarage, Shinyanga mjini. Mkutano huu utafanyika kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mkutano huu utaambatana na uzinduzi wa kanisa la GECT Shinyanga mjini utakaofanyika siku ya Jumapili tarehe 27 kuanzia asubuhi. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndiyo, wagonjwa wataponywa, roho za mizimu zitaharibiwa, laana zitaondoka, wasioweza kutembea watatembea, na huduma zilizozuiliwa na adui shetani zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe mamlaka ya kuharibu kazi za shetani na kurudisha kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yako.
Utapita katikati yao, utapita katikati ya maskini,
You're going to pass in the middle of them. You're going to pass in the middle of poverty, of sin.
utapita katikati ya wachawi, utapita katikati ya laana, utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of witch. You're going to pass in the middle of curse. You're going to pass in the middle of idols.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo, usipange kukosa. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine. Watumishi na watu wa dini zote mnakaribishwa.
Nawakaribisha wale wote ambao wanatufuatilia na sisi wote tulioko hapa.
I invite everybody who is following us and us who are here.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8.
In the book of Revelation, chapter number 3, verse 7 and 8.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Na asubuhi ya leo Mungu anapotusikizisha neno hili,
As this morning God is letting us to listen to this word,
Mungu anaongea nini juu yetu kanisa?
what does God speaking to us as church?
Anaongea kama ambavyo aliongea na kanisa la Philadelphia.
He's speaking as he was speaking to the church of Philadelphia.
Huyu ni Mungu anaongea, mtakatifu aliye hai, muumba wa mbingu na nchi. Ndiyo maneno hayo hayo anaongea na sisi leo.
This is God speaking, a holy one who created the church. He's the one speaking to us today.
Angalia, anasema nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
He says, I gave the door that's open before you
ambaye hapana awezaye kuufunga.
that nobody can shut.
Ina maana maadui huwa wanafungaga milango ya watakatifu.
That means the enemies, they usually close the doors of saints.
Maadui huwa wanafungaga milango ya watakatifu.
Normally the enemies come to close the doors of the saints.
Wanafunga milango ya maisha yao.
They close the doors of your life.
Wanaweza kufunga milango ya afya yako.
They may close the doors of your health.
Wanaweza kufunga milango ya baraka zako.
They may close the doors of your blessings.
Lakini Mungu anaahidi hapa, anasema hapana awezaye kufunga mlango huo.
But God is promising here, nobody can shut this door for you.
Nami nataka niseme maneno haya.
And I want to say these words.
Na akaniambia neno hili.
He told me this word.
Watu hawa wamekubali ni watumie ili kupigana vita ambavyo ilikuwa imekusudiwa mabaya ndani ya kanisa
These people have accepted to fight the battle that were going on in the church
na ndani ya nchi.
and in the country,
Maana adui alikuwa amekusudia kuja kumwaga damu,
because the enemy purposely to come shed blood.
na analenga makanisa yenye sauti ya Mungu ili kuleta uharibifu, ili uharibifu ule unapotokea hawataweza kukaa na kusubiri kile Mungu anachosema. Wanapoharibikiwa, maadui ndio wanachukua nafasi hiyo ili kuja kutengeneza kitu kibaya kwenye nchi, kutengeneza kibaya ndani ya makanisa. Ndipo Mungu alipotupa nafasi ya kuomba, na tulipoomba jambo hilo limempendeza Mungu sana.
He is targeting to the church that have the voice of God, so that when he comes and destroys, they may not hear, they may not have time to listen to get what God has purposely to the church. So God has allowed us to pray for the nation and for the country.
Na kwa sababu hiyo
And for that reason,
Mungu ameridhia kanisa
God has accepted the church.
na amelipigania kanisa,
And he has fought for the church.
na kanisa litakuwa salama.
And the church will be safe.
Haleluya. Na wale ambao ndani ya kanisa walikuwa maisha yao ya chini sana,
And those who are in the church but their life were very low,
ambao walikuwa hawawezi kuvuka,
those they could not cross.
hawawezi kuvuka kwa haraka.
They could not cross quickly.
Kutoka sasa Mungu ameniahidi wanavuka kwa haraka.
From now, God has promised me they will cross quickly.
Na Bwana akaniahidi akaniambia ataanza kufungua milango ile iliyofungwa muda mrefu.
And God has promised me that he will start opening the doors that have been shut for a long time.
Wewe uliofungiwa muda mrefu milango yako na hukujua utafanya nini, kutoka sasa utaanza kuona milango yako imefunguka.
You who was, your doors was being shut and you didn't know what to do, from now you'll see your doors are being opened.
Kwenye ulimwengu wa roho hakuna atakayefunga tena mlango wako,
In the spiritual realm, there will be nobody who will close your door again, because God himself has opened.
kwa sababu Mungu mwenyewe amefungua. Hata shetani hawezi kukaribia kwako tena.
Even Satan himself, he will never come close to you.
Na Mungu anapokwenda kukubariki sasa,
And as God is going to bless you,
Mungu anaposema nakubariki,
when God says, I'm blessing you,
maana yake hawezi kukupa pesa wakati wewe ni mgonjwa.
meaning he cannot give you money while you are sick.
Unanielewa?
Are you understanding?
Baraka ya kwanza Mungu anahakikisha wewe ni mzima, maana yake afya yako iko sawa.
The first blessing is to make sure you are well, meaning your health is okay.
Hauwezi kupanga mipango wakati unaumwa.
You cannot plan plans while you're sick.
Kwa hiyo na mimi nataka nikutangazia kutoka sasa,
And I want to announce to you from now,
mlango umefunguliwa wa mbinguni wa baraka. Maana yake kuanzia sasa baraka za afya yako hakuna atakayeweza kuizuia tena.
the door has been opened in heaven of blessings, meaning from now your health will never be hindered.
Hata kama haujaombewa,
Even if you are not being prayed for, the heavens is the one that working for you.
mbingu ndio ameshughulika na wewe. Magonjwa hutajua yanaondokaje, wewe utaona afya yako inaimarika.
You will not know how your sickness has been gone. You will know you have blessings.
Mifupa itajipangaje, utaona mifupa yako inakuwa na nguvu.
How will your bones be gathered together? You just find yourself, your bones are strength.
Njia za pesa zitakujaje, utaona Mungu anaweka connection kwenye kazi zako na watu wengine, kazi zinaendelea,
How does the way of money come? You just see people are putting connection in your money and things are going on.
huku ukiwa na furaha ya wokovu.
Being joyfully with salvation joy.
Kumbuka Mungu ameniambia wataanza kuona furaha ya wokovu wao.
Remember, God has told me they will start seeing their joy of their salvation.
Maanake afya yako inapoimarika unasema Mungu asante kwa kuwa umeniokoa, na kweli nimeona thamani ya kukutumikia, thamani ya kukuamini.
Meaning when you see your health, then you'll tell God that Thank you. I see the value of saving you, a value of trusting you.
Nataka nikuambie jambo hili.
I want to tell you
Nini cha kufanya baada ya Mungu kuachilia baraka za namna hiyo
what to do after God releasing this type of blessings,
ili adui asipate uhalali kwako tena?
so the enemy will not get a hold of you again.
Usije ukakosana naye kwa kumuibia zaka na dhabihu.
Don't mess up by stealing his offering and tithe.
Watu wengi pasipo kujua, Mungu anapoanza kuwabariki,
A lot of people, without knowing, when God starts blessing them,
adui atataka kuwakosesha kutokana na hizo baraka.
the enemy wants them to make mistake because of those blessings.
Kwa namna gani?
How?
Kwa kumuibia zaka na dhabihu.
By stealing tithe and offering.
Na adui anajua
And the enemy knows
usipompa Mungu zaka na dhabihu,
if you don't give God tithe and offering,
hawezi kukulindia chanzo cha kazi yako, chanzo cha baraka zako.
he cannot protect the source of the blessings, a source of where you get your finances.
Na asipokulindia hizo baraka,
And if he doesn't protect your blessings,
adui ataingilia kwenye hizo baraka kuja kukuharibia maisha yako.
the enemy will come through those blessings to destroy your life.
Nitakupa mfano wa Yakobo.
I will give you an example of Jacob.
Kitabu cha Mwanzo sura 28 na ule mstari wa 10 na kuendelea inasema,
A book of Genesis, chapter number 28, verse 10 on
mpaka mstari wa 22 tunaweza kupata hapo.
to verse 22, we'll get there.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Jacob moved from Beersheba to Haran.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha,
He got to a place where he stayed there a whole night
maana jua lilikuwa limekuchwa.
because it was dawn.
Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
He took one of the stone, put in under his head, and slept there.
Akaota ndoto.
He got a dream.
Tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni.
See, there's stairs going from down to heaven.
Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake.
See, the angels of the Lord are coming up and out, down.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalapo nitakupa wewe na uzao wako.
And he said, see, I'm the Lord God Almighty, the God of your fathers. I'll give you this country to your descendants.
Mungu anamwahidi baraka, alafu kuna kitu anataka kumfundisha mahali hapa.
God is promising him a blessing, but there's something he's wanting to teach him now.
Anaendelea ule mstari wa 14 anasema, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi,
And he's keeping on verse 14. He says, your descendants will be like seashore sand.
nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe, katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
He said, from you, the whole world will be blessed.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
See, I'm with you until I'll bring you back from this land again, and I will do this, all of what I've told you to.
Yakobo akaamka katika usingizi wake,
Jacob woke up from his dream.
akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua.
He said, surely the Lord is here, and I didn't know that.
Naye akaogopa sana.
And he was so scared.
Mahali hapa panatisha kama nini?
This place is so scary.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu,
I assume it's the house of the Lord.
napo ndipo lango la mbinguni.
That's where there's the door of heaven.
Angalia, mahali popote ambapo Mungu amewekaga jina lake na akamweka mtumishi wake, anakonektiwa, anaunganishwa, anakuwa lango la mbinguni.
Anywhere where the Lord has put his name and he has connected with heaven, look, there's a door of heaven.
Mstari wa 18 unasema,
Verse 18 says,
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe, akaliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Jacob arose early in the morning, took that stone and poured the oil on top of that and put the name of the Lord there.
Akaita jina la mahali pale Betheli.
He called the name of that place Bethel.
Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luz.
But the name of that place before it was called Luz.
Tunapoendelea, Mungu anapokwenda kubariki watu huwa anabadilisha na majina ya watu.
As we move forward, as God blesses people, he also changes their names.
Sema amina.
Say amen.
Yakobo akaweka nadhiri akasema,
Jacob put a covenant or a vow, said,
Mungu akiwa pamoja nami,
as God, if God is with me,
akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae,
if he protects me where I go and give me cloth to wear,
nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
and I come back to my father's house peacefully, then the Lord will become my father.
Angalia ule mstari wa 22.
Look at the verse 22.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
And this stone that I put as a pillar will be the house of the Lord.
Anamwahidi Mungu, na kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
He said, and everything that you give me, surely I will give you a tithe.
Kuna jambo Mungu alikuwa anamfundisha katika mwanzo, wakati Mungu anakwenda kuachilia baraka kwa Yakobo.
There was something God was teaching Jacob as in the beginning, as God was releasing blessings to Jacob.
Na Yakobo akamwambia, kama ni kweli mambo haya unaenda kuyafanya, maana nimeona, na kwa sababu hiyo nyumba hii hapa nitarudi hapa, taijenga kwa jina lako, na mahali hapa kwa kuwa ni lango la mbinguni nitakupa fungu la 10.
And Jacob said, if truly the things that you have spoken to me are going to happen to me, as I've put this stone here, this place is the house of the Lord, and I will give you tithe.
Kwa nini fungu la 10?
Why tithe?
Linasaidia nini fungu la 10 kwa Mungu?
What tithe does tithe help?
Fungu la 10, moja, ni utii wa kumtumikia Mungu.
Tithe, first is the obedience to serve the Lord.
Namba 2, ndipo Mungu anapohusika juu ya maadui wasikuingilie juu ya baraka ambazo Mungu anataka kukubariki au alizokubariki.
Secondly, that's when God intervenes, that God, people or the enemy will not come to the blessings that God wants to bless you.
Kwa sababu anasema katika kitabu cha Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 12,
Because he says in the book of Malachi 3 verse 12,
nasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
he said, I for you, I will rebuke the eater,
na wala hatapukutisha mazao yenu
and he will not scatter your seeds before its time.
kabla ya wakati wake. Ina maana Mungu anapotoa fungu la 10 anarudi kupigana upande wa maadui ili kutokukuharibia baraka ambazo yeye aliziachilia kwako.
Meaning, Lord, when he give you blessings and you give tithe, he comes to hover at your blessings that the enemy will not enter.
Mungu anamfundisha Yakobo na kwenda kukufungulia mlango wa kukubariki, lakini kwenye njia ambayo chanzo chake sio mimi, ni adui, lakini nataka kwenda kuchukua zile baraka nikupatie wewe Bwana.
God is teaching Jacob. God is teaching Jacob that I'm going to bless you, but the source of that blessing is not me, it's the enemy, but I want to teach you how I bless.
Anamlenga nani?
Who is he targeting?
Anamlenga Labani. Kwa hiyo Labani utajiri wake alitegemea nini? Miungu, mizimu. Tunaenda sawa? Lakini Mungu anampeleka mtumishi wake Yakobo, amemwandaa tangu kule njiani kwamba yeye Mungu akamtokea akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe, nitakubariki, nitakurudisha ukiwa salama, nitakupa utajiri, nitakupa uzao. Anakwenda kwa mtu ambaye ni mwabudu miungu. Nataka nikwambie, Mungu anapokwenda kukutajirisha, usiangalie atakufungulia mlango kwa Labani au atakufungulia kwa Yethro au atakufungulia kwa nani, ili mradi shika sheria ya Mungu na kufundisha hapa, ili mambo yako yaende na Mungu aende pamoja na wewe kukupa utajiri. Unapotoa fungu la 10
As you give tithe,
unaipa madhabahu,
you give an altar,
sio madhabahu haya ya kibinadamu.
not This humanly altar,
unampa Mungu aliyefanya agano na wewe la utajiri.
you give God who did the covenant of riches.
Na unapompa Mungu,
And as you give to God,
uungu wa Mungu unaondoka,
godly godness gets out, goes to protect your belonging.
unaenda kulinda mali zako. Na kule unapochukua mshahara,
And where you take your salaries,
kule unapochukua mali zako,
where you take your things,
inawezekana kawa ni kwa Laban.
maybe it's Labanese,
Wewe unakofanya kazi,
where you're working,
huyo mtu ana agano gani na Mungu wa mbinguni au na Mungu na miungu mingine?
what kind of covenant that person has with your God or another gods.
Unaweza usijue, anayejua ni yeye mwenyewe agano lake la utajiri aliupata wapi.
You may not know, but he himself knows where did he get the covenant of his blessings.
Mimi ukipata mshahara, anaweza yeye akawa naabudu miungu mingine inayempa utajiri,
When you get your salaries, he may be worshiping other gods that gives him riches.
na wewe unamwabudu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo uliofanya naye agano la kukubariki.
And you are worshiping the God of our Lord Jesus, whom you did covenant to bless you.
Chukua hiyo fungu la 10 ama 10% ambayo labda ni 100,000 mshahara wako, wewe chukua 10,000 mkimbizie Mungu kumletea kwenye madhabahu yake. Unapompa Mungu kwenye madhabahu, uungu wa Mungu unaondoka kwenda kutawala baraka ambazo umepewa na huyo mtu. Yamkini anaabudu miungu. Hata kama anaabudu miungu, ile miungu haiwezi kuja kuaffect baraka zako, kwa sababu Mungu anakuzingira pande zote. Mungu alipomtokea kule Betheli au Luzu,
Let me tell you, when God appeared to Jacob and Lazi or Bethel,
wakati Mungu anamwamuru toka, hakuondoka kwa akili yake.
when God told him go, he didn't go brainly.
Hakuondoka kwa Labani kwa akili yake.
He didn't leave a Laban's by his own willing.
Utatajirika ndipo Mungu akupe section yako, akupe njia zako, akupe mamlaka yako.
You will get worth. That's when God will give you away, will give you a section, will give you authority.
Na saa anapokutoa ndipo miungu inashtuka,
And when he's taking you out, that's when gods will be amazed.
huyu amechukua utajiri wetu,
How did this person get out?
twende tukamuue.
Let's go kill that person.
Na Mungu atakwambia mimi niko hapa, mimi.
And God will tell you, I'm here.
Sema amina wewe.
Say amen. This.
Wacha wakupe hizo hela ambao wao wamezipata kwa miungu.
Let them give that money that they've got from the idols.
Pesa zote sio mali za miungu, ni mali ya serikali ya nchi husika.
Every money is not the money for the idols. It's belonging to the country.
Hata kama zimenuiziwa kuzimu,
Even if it had been uttered to hell, when they give you, you take it.
wakikupa wewe, wewe zichukue. Wakisema tutakamata nyota yake, tutakamata kibali chake, wewe zichukue.
When they say, we'll take his stars, we'll take his favor, you take it.
Toa fungu la 10.
Take 10%.
Njoo Jumapili na Jumatano kanisani.
Come on Wednesday and Sunday on church.
Hata kama uko mbali,
Even if you're fast, send it.
tuma kwenye madhabahu ambao najua madhabahu hiyo ni ya Mungu wa kweli.
Send in the altar where you know that altar is God, true God.
Inapofika anaipokea hiyo sadaka.
As it comes me, he receives that offering.
Mungu ni moto ulao, anaipitisha kwenye moto,
God is a consuming fire. He's putting in the fire.
na ule moto na damu ya Yesu na ungu wa Mungu na malaika wanafuata kwenda kwa mtoa sadaka.
And that fire and the blood of Jesus and godly kindness and the angels, they are going to the offering giver, rich person.
Malaika wanaenda kukuzingira, moto unakuzingira, na mali yako uliyowekeza mahali inazingirwa.
The angels are gathering over you. The fire is covering you. And your belongings that you put somewhere is being protected.
Alafu wakikuangalia wanaona kibali cha Mungu.
As they look at you, they see favor of the Lord.
Walifikiri utakufa kesho, kesho kutwa, wanaona una survive every day.
They thought you were dying tomorrow and the next day, but they see you surviving.
Utajiri unaendelea kuja.
The riches keeps coming.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Nataka nikwambie ukweli.
I want to tell you the truth.
I swear before God.
Ninaapa mbele za Mungu.
Kuna watu wanaenda kutoka hawataamini, wataona kama ndoto.
There are people are getting out, they will not believe, they will think they are dreaming.
Hili ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Ndio maana unaweza ukakumbuka mapito ulikopita.
That's why you can remember where you have been through.
Leo hali ya kukata tamaa imeondolewa. Ninaona njia mpya, ninaona nguvu mpya, ninaona mwanga mpya, ninaona ukitembea, hata ukiomba unaona hata sijaomba vizuri, niombeje? Ni kama unaota ndoto. Saa ya majibu haingojei tena maombi yako, inaenda kwenye matendo. Mungu anakufikisha kwenye matendo.
God is bringing you to its actions. It doesn't matter. You will, even if you didn't pray, but God will show you when it's time of revealing himself.
Umetamani maboma ya watu,
I wish people's houses.
umetamani wakati mwingine watoto wa wengine.
You have been wishing other people's children.
Kiangalia unasema, na mimi mbona ni mwanamke kama wengine?
You see, I'm a woman like others.
Inakuwaje wao wanapata mimi sipati?
How do they get and I don't get?
Wanapendwaje mimi sipendwi na mimi niko hivi?
How do they be loved and I'm not being loved?
Mlango umefunguliwa juu yako.
The door is opened.
Wale wote ambao walimuomba Mungu mwaka jana na Disemba na Januari mwaka huu waolewe, lakini adui aliwawahi kila wakati, wanapambana na roho za majini. Unajuaje? Wakilala wanaona, wanalala wanaume, wanakuja kujikuta umeshafanya jambo hilo chafu, mioyo yao ikaharibika sana. Ni mlango uliokuwa umefunguka kwa sababu ya kizazi ulikotoka, lakini napoongea leo milango ile imefungwa rasmi. Majini yale hayana mamlaka tena juu yako. Mungu ananiambia kutoka sasa amekutenganisha rasmi na ufalme wa kuzimu. Ndio waliokuzuia uzao wako,
Those who have been stopping your offspring.
ndio waliowazuia wachumba wako,
Those are being stopping your fiancés.
ndio waliokuharibia hata kazi zako.
Those are destroying your works.
Mlango ule unafungwa.
That door is being shut.
Ndipo utaona vipawa na huduma vinavyokwenda kuchipua.
That's when you will see gifts being established.
Vimezuiliwa kwa sababu ya watu waliopitishwa kwenye maumivu, kukatishwa tamaa, kwenye hofu, wakawa hawana ujasiri. Kutoka sasa milango ya ufalme wa kuzimu na majini na mapepo na husband spirit na wife spirit zimeondolewa. Na kwa sababu zimeondolewa, utaona wadada wakubwa kwa wadogo wamejaa ujasiri, wana vipawa vinaanza kufanya kazi, wana vibali vinavyowaka. Kutoka hapo mambo yao yanakwenda kuinuliwa.
Siku tatu za kufunguliwa Shinyanga mjini. Karibu kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya mji wa Shinyanga. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kufundisha na kufungua watu waliofungwa na adui shetani kwa siku tatu katika uwanja wa Sabasaba Kambarage, Shinyanga mjini. Mkutano huu utafanyika kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mkutano huu utaambatana na uzinduzi wa kanisa la GECT Shinyanga mjini utakaofanyika siku ya Jumapili tarehe 27 kuanzia asubuhi. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndio, wagonjwa wataponywa, roho za mizimu zitaharibiwa, laana zitaondoka, wasioweza kutembea watatembea, na huduma zilizozuiliwa na adui shetani zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe mamlaka ya kuharibu kazi za shetani na kurudisha kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yako.
Utapita katikati yao, utapita katikati ya maskini,
You're going to pass in the middle of them. You're going to pass in the middle of poverty, of sin.
utapita katikati ya wachawi, utapita katikati ya laana, utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of witch. You're going to pass in the middle of curse. You're going to pass in the middle of idols.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo. Usipange kukosa. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watumishi na watu wa dini zote mnakaribishwa.